Ndio.
Kama Yesu alikuwa Muislamu na alikuwa mbele ya Muhammad, nani alisilimisha Muhammad? Na ni nani alimwambia? Na ni wapi anachukua shahada akuwe Muislamu?
Safi. Haya, sawa kabisa. Brother, mmesikia swali? Sasa kwanza madam, karibu tanguka, simakae kwenye kiti kaa tu, usiulize swali. Brother, 3:16 inasema hivi: Yesu alipomaliza kubatizwa
Ehe. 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 Ehe.
kisha akapandishwa, akapanda juu, akaangalia, sauti ikatoka kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu nipendezaye na yeye.
Ehe. Uko huyo ni mwana mpendwa. Eh.
Sawa? Swali lako kauliza, Nabii Muhammad ameamrishwa awe wa kwanza katika wenye kufanyeje?
Kusilimu.
Kusilimu. Wapi nabii katamka shahada? Si ndio hiyo?
Na ni nani kamsilimisha?
Safi kabisa.
Eh.
Nani kamsilimisha na nani kamtamsha shahada?
Hapo.
Ehe. Kwanza ungetueleza au unafahamu nini maana ya kusilimu?
Mwalimu, hii ni mjadala ya kufundishana.
Ni mjadala wa kufundishana.
Sasa mimi nimekupea andiko, nimebatizwa na mfuata Yesu, na Yesu alibatizwa, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo. Wewe umebatizwa kweli?
Nimebatizwa kweli.
Kwa jina la nani?
Sasa nimekupea andiko kwa jina la Yesu Kristo.
Umebatizwa kwa jina la nani?
Sasa hatuko hapo.
Hatuko hapo.
Mimi nimekupea mfano, nimebatizwa na mfuata Yesu.
Safi. Sasa brother, haya huku nitajibu, nikimaliza kujibu narudi huko kwa ubatizo.
Hivyo. Uko sawa?
Niko sawa?
Ya aina gani ya kuweza kutambua mtu kama nabii?
Na hii wallet nimeipoteza sana. Mwalimu niwekee vizuri, nikienda inshallah utanikumbusha. Hii mara tatu ikianguka. Mpe maiki 13:43 Qur'ani.
13:40 13:43 mwalimu.
Na tatu.
Inasema baada audhu billahi min shaitani rajim.
Mpe kwanza, mpe maiki. Brother, katika hizo vitabu viwili ni gani unaamini?
Kuamini kwamba, kuamini kivipi? Kwamba ina mamlaka kama neno la Mungu.
Katika hizo sikiliza. Katika hizo vitabu viwili kuna Qur'ani, kuna Biblia. Ni kipi unachokiamini?
Si ndio nataka ubaini kuamini kivipi?
Ndio nakuuliza. Ni kipi unachokiamini?
Biblia.
Biblia. Mpe 18:18. Kumbukumbu, nauliza polisi kofi. Ni nini kinaonyesha au kinathibitisha kwamba Muhammad ni mtume? Ni kitu gani kinaashiria? Lakini nimekimbia kwenye Qur'an akanitoa. Akasema tufungue kitabu gani? Biblia. Na baadaye nikimbie. Fungua 18:18 Kumbukumbu la Taurati.
18.
Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Taurati, kitabu cha 5.
Niko hapo mwalimu.
Soma.
18:18.
Ndiyo.
Mimi nitawaondokesha nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru.
Ndiyo. Ndiyo. Maliza. Ndiyo. Maliza.
Hata itakuwa mtu asiyesikiliza,
Jameni. Jameni Waislamu rudini kwa
hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu, atakayesema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake.
Ndiyo. Ndiyo. Nataka jina lake kwa kembe maiki.
Lakini nabii
Brother, hii ni Biblia. Inazungumzia habari za utabiri. Utabiri ni kitu kinaeleza kwamba kitafanyika kitu fulani hivi na hivi. Wakati muda unafika, utakapokutana na kitu hichi, sidhani kama unaweza kuwa na wasiwasi ndio ukikiona. Sawa?
Ndio.
Kama mfano, sasa hivi kwenye serikali tunaambiwa kuna sijui nani Moraro, sijui Tobaso, sijui anaitwanga nani Mkisii. Nasema atakuwa rais, wengine tuambia ni Matiang'i. Sasa ni rafsha rafsha tu zikitoka. Sasa tukiona wameshamchagua kwamba huyu ndio rais, itabidi tusifanye nini? Tumfuate. Sasa hii andiko linasema hivi: nitakuondokesheni nabii mfano wake Musa, kisha nitatia maneno yangu ndani ya kinywa chake, na mtu asiyetaka kusikia maneno ya nabii huyu, basi nitataka jina lake kwangu. Sasa unauliza, ni nini, ushahidi gani unaothibitisha kwamba Ulimzungumzia kwamba Nabii Muhammad ni mtume. Swali lako liko hapo. Sasa huyu nabii alipozungumziwa kwenye Taurati, kwamba huyu nabii atakuwa mfano wa Musa, tunataka tuangalie kabla hatujampata, na naomba tukwe msawa, huwe tunakubaliana katika mazungumzo. Chukua maiki kidogo. Brother, unaweza niambia Musa akipewa unabii alikuwa na miaka ngapi?
Naam. Hapo si.
Hujui. Unaweza niambia Musa alipewa kitabu akiwa wapi?
Ndio.
Alipewa akiwa wapi?
Israel.
Musa alipewa kitabu akiwa Israeli. Unao hakika?
Misri hadi Israeli, safari yote hiyo Musa alipewa vitabu vitatu.
Nimekuuliza, unayo hakika?
Ni kitabu kipi haswa unazungumzia?
Kwani Musa alipewa kitabu gani?
Kwa mujibu wa imani yangu vitano:
Kipi?
Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers and Deuteronomy.
Ukiweka pamoja
Zinaitwa Torah.
inaitwa Tora. So Musa kapewa Taurati. Unaweza niambia Musa kapewa Taurati akiwa wapi? Ndio tuendelee sasa.
Acha tuseme sina uhakika, lakini endelea na mada.
Hauna uhakika. Safi kabisa. Musa amepewa kitabu cha Taurati akiwa katika mlima wa Sinai. Wakati ule Mungu anazungumza na Musa, anamwambia kwamba anampa kitabu akiwa katika mlima wa Sinai. Usifungue andiko, ni 33 Kutoka, ukisoma mstari wa 8, hapo ndio Musa akapewa kitabu chenye hukumu na chenye sheria. Maanake Tora ni sheria na Qur'ani ni kitabu chenye sheria kisha na hukumu. Brother, tuko pamoja? Nataka niende polepole.
Nakusikiza.
Ehe. Sasa hapa huyu aliyepewa kitabu chenye sheria na hukumu amepewa kwenye mlima wa Sinai kwa mujibu wa Kutoka 33:8. Na huyu nabii ndio ili tumjue Nabii Muhammad, naye kapewa wapi kitabu? Mpe maiki. Watini wa zaituni wa turi sinin wa hadha albalad alamin laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Nisomee surati Tin.
Mwalimu. Inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Tini 95:1.
Na hapa kwa tini na zaituni, chini ya mti hii amepata utume Nabii Ibrahimu na Nabii Nuhu.
Ndiyo, chini ya mti huu. Sasa hapa chini ya mti huu kapewa Nabii Ibrahim na Nuhu, kapewa utume chini ya mti huu. Ndiyo.
Na kwa mlima Sinai
Na mlima wa Sinai
amepata kitabu hapo Nabii Musa.
mpe.
Ana
Kwa mujibu wa Qur'ani, Musa amepewa kitabu akiwa wapi?
Sinai.
Sinai. Na ukitaka Sinai vile vile nitakufungulia katika Biblia. Mimi sina shida, kwa sababu nitaka tujue huyu mtume ni nini kilionyesha, kilithibitisha kwamba alikuwa ametabiriwa katika vitabu vingine. Wale waliokuweko najua wanataka kutuambia kwamba Bi Khadija ndiye alikuwa mwanamke wa kwanza kumtambua Nabii Muhammad, alimpatia Nabii Muhammad utume. Hapo nitakuja. Mpamalize.
endelea kusema mwalimu, na kwa mji huu wenye amani
Na kwa mji huu wenye amani wapi?
Makka alipopelekewa utume Nabii Muhammad.
Maliza. Mpe. Kumbe Nabii Muhammad kapewa kitabu akiwa wapi?
Maka.
Na Musa kapewa kitabu akiwa wapi?
Sinai.
Sinai iko wapi?
Wewe sema.
Mimi niseme Sinai iko wapi?
Unamaanisha Sinai ni Meka?
Sasa unaniuliza. Mpe Wagalatia 4:1, 4:21. 4:21.
Aina 21 nasema mwalimu, niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamusikii sheria?
Ndio. Safi. Je? Ndio.
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi
Kwa maana nini? Ndio.
Mmoja kwa mchakazi, wa pili atoka kwa muungwana.
na moja kwa muungwana. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule muungwana kwa ahadi.
Ndiyo, alizaliwa kwa mwili. Ndiyo, wa muungwana alizaliwa kwa ahadi.
Mambo haya husema kwa mfano,
Haya maneno yanazungumzwa kwa mfano, ndiyo.
kwa maana hao ndio kama maagano mawili,
Kwa maana hawa watoto ndiyo maagano mawili.
moja kutoka mlima Sinai
Mpe mmoja ametoka katika mlima nini, na Musa akapewa kitabu wapi?
Sinai. Sinai.
Mpe malize.
alizaliwa kwa utumwa,
Lizalo kwa utumwa ambalo ni Hajiri,
ambalo ni Hajiri. Maana Hajiri kama mlima Sinai ulio arabuni.
ulio wapi? Mpe. Sinai kwa wapi?
Arabu.
Asante. Huyu ndo nabii alitoka huko.
Acha nizungumze sasa.
Haya, soma. Alafu brother pia nakuhitaji pale. Brother, nakuhitaji kwa sababu mimi uliniuliza maswali ukaniambia nifanye research. Brother, nakuhitaji hapa. Tafadhali, nakuomba tu kwa heshima. Nakuomba tu hapo. Brother, uliza swali.
Kwanza ningependa nikukosoe.
Ruhusa unayo.
Andiko hilo ambalo umesoma Deuteronomy 18 verse 18 yenye nasema, and God shall raise for you a prophet from amongst your brethren like unto me, and him you shall heed.
Ndio. Kabisa.
Ina maana kwamba Mungu aliahidi Wanaisraeli kwamba atawainulia nabii kutoka miongoni mwao, na huyo nabii atakuwa kama Musa.
Ndio. Safi. Ndio. Ndio.
Sasa swali langu ni kwa jinsi gani huyo nabii atakuwa kama Musa?
Aha.
Ngoja, maana tunajua hata baada ya Musa kulikuwa na manabii wengi kabla ya hata Muhammad.
Ndio. Wengi. Safi kabisa.
Acha nijibu hiyo swali, maana umepotosha watu.
Brother, subiri kwanza.
Wakati maandiko, ngoja kwanza nieleze hoja yangu.
Subiri.
Wewe ulizungumza
Brother, hebu subiri kwanza. Wewe umesema kuna manabii walikuweko kabla ya Nabii Muhammad, baada ya Musa. Lakini huyu nabii tunaambiwa ni mfano wa nani?
Musa, ngoja kwanza.
Mpe huyu. Mpe kwanza. Mpe maiki. 34 34:10. Kumbukumbu la Taurati. 34:10 Kumbukumbu la Taurati, malize hiyo kwanza. Alafu tuende kwenye hoja yako ya pili.
34:17 mwalimu.
Alafu Muhammad, hebu changamka kidogo bana. Kwa sababu unajua huyu ni mchungaji.
Wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa.
Nani? Mpe.
Anayo
Brother, Mungu amesema atainua nabii mfano wa Musa. Kitakuwa ni kizazi cha wao kwa wao. Wao wanatuambia eti Nabii Muhammad, Mungu kaahidi kwamba huyu nabii atatoka kwa Israeli. Biblia inasema wala hajainuka nabii tena kwa Israeli kama nani?
Wewe unapotosha watu. Hiyo verse inasema, and there arose not a prophet since in Israel like unto Moses, whom the Lord knew face to face. The main point is face to face. Kwamba wale ambao wananukuu maandiko wananukuu wakati ambapo hata Musa ashaenda, Joshua asharudi, na wanasema kwamba hakukuwa na nabii kama Musa ambaye alizungumza na Mungu uso kwa uso ama ana kwa ana, ama alimjua Mungu kwa mfano hiyo.
Alishaenda ndio. Haya. Safi. Sasa mimi ngoja
Wacha nikuweke sawa. Hiyo verse Deuteronomy 18 verse 18, ngoja kwanza, sijazungumza umeniinterrupt.
tusonge ili tusonge mbele.
Deuteronomy 18 verse 18, wakati nasema kwamba Mungu atainua mtume kwa mfano wa Musa kwa miongoni mwa Wanaisraeli na huyo wamsikize, ina maana kwamba jinsi ambavyo Musa alikuwa msimamizi wa agano ambalo Mungu aliweka katikati yake na Wanaisraeli, ndivyo Mungu atainua nabii ambaye atakuwa mediator of another covenant between God and Israel.
Ndio. Brother, uko sahihi.
And that prophet is Jesus Christ, not Mohammed.
Just a minute. Just a minute. Sikiliza kidogo brother. Hiyo Biblia nimeisoma kuliko ulivyosoma wewe.
Ila hujaielewa.
Brother, huyu nabii si Nabii Muhammad, tumtoe. Muhammad, chukua maiki.
Huyu nabii si Muhammad, tumtoe.
Kwanza, Mohammed si Muisraeli.
Ngoja. Ngoja kwanza. Muhammad hapa cha tumtoe. Si aliyetabiriwa hapo. Nani alitabiriwa? Mpe maika amtaje jina. Nani alizungumziwa hapa?
Aliyetabiriwa kwanza ni Muisraeli, pili ni mediator.
Kwanza ni jina lake.
Kama vile Kofi Annan alikuwa mediator kati ya Raila na Kibaki, ndivyo huyu alikuwa mediator.
Brother, nipe jina, maelezo yapeleka polisi. Nipe jina la huyu aliyetabiriwa nani?
Yesu Kristo,
Yesu Kristo. Safi kabisa. Wametuambia huyu nabii atakuwa mfano wa nani?
a prophet like Moses.
Atakuwa, wacha Kiingereza bwana. Kiingereza tumesoma mpaka tukaambia no school ahead bwana.
Sawa, Musa.
Atakuwa mfano wa Musa. Musa alioa.
Musa alioa?
Yesu alioa nani?
Hakuoa?
Yesu alisulubiwa.
Ndio.
Musa alisulubiwa kwa msalaba gani?
Hakusulubiwa.
Hakusulubiwa. So sasa huyu siye.
Una maana kwamba Musa alipozikwa na malaika, Muhammad alizikwa na malaika? Acha upumbavu.
Brother, inna lillahi. Brother, kwa lugha hiyo, Muhammad chukua maiki. Kwa lugha hiyo, mpe maiki huyu.
Una maana kwamba ngoja, acha nikuweke sawa.
Maiki. Brother, kwa lugha hiyo mimi ni mjinga kutumia lugha chafu. Mimi ni mjinga kutumia lugha chafu. Samahani brother. Mimi kwa matusi mimi ni mwalimu. Lakini sijawahi tukanana hata siku moja. Hata one day. Na ukitaka tutumie lugha hii, my friend, Biblia kanisa na Biblia utahama. Mimi matusi kabisa niliachana nayo mwaka 2007 nikijifundisha kuhubiri. So brother, nakupatia warning, usitumie lugha chafu. Kama unataka lugha chafu, mimi naijua sana. Mpe mwingine mic. Huyu mpe huyu.
Peana, ngoja kwanza.
Brother, peana kwa mic. Mimi mwenyewe sijatumia matusi. Wewe umeanza kwanza kwa mimi ni mpumbavu. Ewe, mpe huyu mic.
Mwalimu akikuita wewe pumbavu usishangae. Hapo mwenyewe Mungu anaitwa mpumbavu. Sasa wewe utapona.
Wacha Mungu. Mwalimu anasema Mungu kuitwa mpumbavu. Mungu mwenyewe kwa Biblia ameitwa ni mjinga kabisa. Alafu na kusafirisha na hilo.
Ndio, sasa wewe akikutukana usishangae sasa. Naam.
Mwalimu ameita sisi ni Wakorintho wa kwanza 5:10, zikaende nayo.
Naam. Wapumbavu. Hiyo hiyo sasa. Sasa wewe akikutukana wewe usijali, wa Mungu alitukana wa kitambo. Sasa mimi na yeye mtu wa mwana efe tutapona. 1:25 inasema Wakorintho wa kwanza.
Mwalimu, wacha tusimtukane Mungu huko. Nisomee Wakorintho wa kwanza 4:10.
Wakorintho wa kwanza 4:10.
Na kama kuna African Bible mzuri sana, soma hiyo.
Nilisahau mwalimu hiyo. 4:10 nasema sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo.
Unaona? Hai, tushamalizana na mpe mic. Mpe brother kwanza. Boss, chukua mic vile nimekupa.
Niko sawa.
Habari gani?
Mzuri sana.
Hebu nikumbushe jina.
Naitwa Joshua.
Unaitwa Joshua. Asante. Joshua, karibu kwenye mkutano wa Uislamu.
Asante.
Asante sana. Haya. Joshua, swali lako la leo ndugu yangu. Kwanza kuna maswali tulikuwa tumeacha hapa. Sasa utajua utataka tuendelee na hiyo au tuchukue mada nyingine?
Naweza endelea na hiyo, haina shida.
Tunaweza endelea na hiyo. Haya. Unakumbuka andiko?
Ndio nataka kumpea some alafu tuendelee.
Haya, sawa, mpatie asome.
Kwanza nataka nisomee Matthew 3:16.
Boss, naombieni nimehifadhi kwa kichwa maandiko ya matusi zaidi ya maandiko 50. Sitaki tumemsamehe. Hata Yesu alisema wasamehe wajue watendalo, na mimi pia nimewasamehe. Haya, Mathayo 3:16, yaani Yesu alipobatizwa mwalimu, tunaenda kwenye ubatizo
Mathayo Takatifu 3:16.
Naenda kwenye ubatizo.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikafunikia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, na tazama sauti kutoka mbingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Akisema nini? Mpendwa wangu mpe mic.
Hapo tunaona Yesu anabatizwa.
Safi.
Na sisi kama Wakristo ukiamua kumfuata Yesu na ukijitolea, unabatizwa kama ishara ya kumfuata na umekuwa Mkristo.
Ndiyo.
Na nataka nisomee Quran 6:14 alafu ndio nikuulize swali.
6:14. Haya, sawa. Muhammad, mwalimu, na sisi tumeamrisha, Muhammad ameamrisha kwa kwanza kwenye kusilimu hapa anapokwenda.
Swali nimeelewa. Naam. Hiyo hiyo 1971 hiyo swali
Haya,
iko pale pale.
sijali.
Mina shaitani rajim.
Ndiyo,
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ndiyo, ehe,
Sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
ndiyo, ndiyo, wala ndiyo, nini?
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu na niwe wa kwanza.
Ehe,
Samahani kidogo. Hakika nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu na nikaambiwa usiwe miongoni mwa wanaoshirikisha Mwenyezi Mungu.
Mpe swali.
Swali ni hapa tunabatizana, tunabatizwa Wakristo kumfuata Yesu.
Ndiyo,
Waislamu mnasilimu, mnachukua saada kumfuata Muhammad.
ndiyo, ndiyo.
Na kama Yesu alikuwa Muislamu na alikuwa mbele ya Muhammad, nani alisilimisha Muhammad? Na ni nani alimwambia? Na ni wapi anachukua saada akuwe Muislamu?
Safi. Haya, sawa kabisa. Brother, mmesikia swali? Sasa kwanza madam, karibu tanguka, simakae kwenye kiti, kaa tu, usiulize swali. Brother, 3:16 inasema hivi: Yesu alipomaliza kubatizwa kisha akapandishwa, akapanda juu, akaangalia, sauti ikatoka kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu nipendezaye na yeye.
Uko huyo ni mwana mpendwa.
Sawa. Swali lako kauliza, Nabii Muhammad ameamrishwa awe wa kwanza katika wenye kufanyaje?
Kusilimu.
Kusilimu. Wapi nabii katamka shahada? Si ndio hiyo?
Na ni nani kamsilimisha?
Safi kabisa. Nani kamsilimisha na nani kamtamsha shahada?
Hapo.
Ehe. Kwanza ungetueleza au unafahamu nini maana ya kusilimu?
Mwalimu, hii ni mjadala ya kufundishana.
Ni mjadala wa kufundishana.
Sasa mimi nimekupea andiko, nimebatizwa na mfuata Yesu, na Yesu alibatizwa, si ndio?
Ndiyo, ndiyo. Wewe umebatizwa kweli?
Nimebatizwa kweli.
Kwa jina la nani?
Sasa nimekupea andiko kwa jina la Yesu Kristo.
Umebatizwa kwa jina la nani?
Sasa hatuko hapo.
Hatuko hapo.
Mimi nimekupea mfano, nimebatizwa na mfuata Yesu.
Safi. Sasa brother, haya, huku nitajibu, nikimaliza kujibu narudi huko kwa ubatizo.
Hivyo. Uko sawa?
Niko sawa? Brother, unaposikia neno kusilimu, maana yake ni kujisalimisha au kunyenyekea. Ndiyo maana yake kwanza.
Uko sawa, endelea.
Maana yake mimi nanyenyekea mbele ya Mola wa viumbe vyote. Na kusilimu wengi wanaelewa kimakosa, labda ni kutamka shahada. Kutamka shahada ni wewe uliobatizwa ukahamisha kwenye imani fulani, ukapewa imani ya Kikristo. Sasa ndio ili urudi katika imani sahihi, ni lazima uzarende, ukatae kila kitu, urudi kwa Mola mmoja. Ndio maana yake kusilimu. Ya pili, kusilimu, unaposikia kwamba wewe unatafuta na vyombo vya habari au vyombo vya usalama, maana yake serikali inakutafuta wewe mwenyewe bila mtu kukushurutisha au kukutafuta, ukajipeleka polisi mwenyewe, maanake umenyenyekea au umesilimu. Kusilimu kwingine unaweza ukajisilimisha kimoyo kwamba mimi sitaki mtu anijue au ajue kama mimi nimesilimu, bali namnyenyekea Mola wa viumbe vyote. Mfano ndio hii 1:11-21:29 Mathayo. Kwanza tuanze na hiyo
Moja ngapi mwalimu?
11:29 Mathayo.
11:29 inasema, Mwalimu Mathayo, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Kwanza, pili, kisha. Kumbe hapa na Yesu kasema kajasalimisha kimoyo. Hii ni kusilimu kwa kwanza. Kusilimu kwa pili ambacho nazungumzia ndio hii hapa, tuambie katika Qur'ani sura ya pili 131, Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabii Ibrahim aslim, silimu, akasema fa aslamtu li rabbil alamin.
Nasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio, ndio,
Kumbukeni habari hii, Mola wake alipomwambia nyenyekea, akanena nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote.
ndio. Kwa Kiarabu mwalimu.
Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin.
Unaona, kumbuka Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabii Ibrahim silimu, akasema nimenyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu wa viumbe vyote. Yaani Ibrahim naye akajisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu. 21:108 Qur'ani.
21:108 Qur'ani nasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Sema, sikuletea wahi, sikufunuliwa ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, umesilimu?
Unaona kwamba sikuleta wahai mimi kwamba Mungu wetu na Mungu wenu ni Mungu mmoja tu, hakuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ushakataa kwamba Mungu ni mmoja. Je, umesilimu manake? Je, umenyenyekea? 18:18 Luka, tumalize.
18:18 Luka. Mwalimu ngapi?
Luka 18:18.
Inasema hivi 18:18 Luka inasema, tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Nini? Ndio.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Nini? Endelea.
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Ndio. Ndio.
Wazijua amri: usizini.
Mwalimu, samani, rudia hiyo andiko, kuna kitu nataka tu hapo basi, usiende ndani.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Ndio. Ndio.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Nini? Ndio.
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ni Mungu.
Hakuna aliye mwema. Nani nani? Shikanisha na 21:108 Qur'ani, linganisha andiko.
21:108 nasema, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Sema, sikuletewa wahi, sikufunuliwa ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Naam. Ndio. Mpe maiki. Brother, usilimu unakotaka wewe ama kule ukusudia wewe si maana ya kutamka shahada la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Kusilimu kuko sambuli tofauti tofauti. Sasa narudi kwako tena. Subiri. Bado sijamalizana na wewe.
Sawa.
Sasa ili Muislamu asitamke shahada kwa kusilimu unavyokusudia wewe, maana yake Muislamu anapozaliwa au mwanadamu yoyote anapozaliwa anazaliwa akiwa Muislamu. Sasa wazazi wake ndio watamfanya ima awe Mkristo au awe Myahudi. Haya Mwenyezi Mungu anathibitisha katika Qur'ani sura 30 aya 30. Alafu nirudi kwako katika ubatizo, uniambie ulipobatizwa ulitolewa kwenye imani gani ukapewa imani ya Kikristo?
30:30 Suratu Ar-Rum inasema, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Endelea. Ndio.
Yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Maliza. Endelea.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hii ndiyo dini iliyo ya haki, lakini watu wengi wengi hawajui.
Unaona? Hafanyeje? Haya mpe. Hapa Mwenyezi Mungu anaeleza uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Kwa maana hii dini ndiyo umbile Mwenyezi Mungu kamuumbia na nini?
Endelea na kusikiliza.
Nakuuliza kabla tujaendelea, ndio umbile Mwenyezi Mungu aliumbia nayo nini?
Unajua
Wanadamu. Sawa? Wewe mwanadamu kabisa.
kabisa.
Mtume anasema kulli maulud ala alfitra, kila anayezaliwa anazaliwa akiwa Muislamu, maana yake anazaliwa akiwa katika nature. Sasa mimi narudi kwako, Ulipobatizwa ulitolewa imani gani ukapewa imani ya Kikristo? Jibu swali.
Kwanza mwalimu, uko sawa. Kuna jamaa alikuja hapa juzi na mwalimu mmoja akamuuliza, wewe umewahi enda kanisani? Akasema hajawahi enda. Akamuuliza, umewahi ingia msikiti? Akasema hajawahi ingia. Na mwalimu akamuuliza mwalimu mmoja hao, akamwambia unaweza taka kusilimu. Na mbona hakumwambia wewe ulizaliwa ukiwa Muislamu?
Sasa huyu alikuwa mwalimu na aliyeuliza swali. Mimi niko na wewe na swali lako. Ulitolewa kwenye imani gani wakati ulipatizwa ndipo kawekwa katika imani ya Kikristo? Ulitolewa kwa imani gani?
Sikuwa nimeokoka.
Huko umeokoka. Sasa kabla hujaokoka ulikuwa dini gani?
Sikuwa Muislamu.
Huko Muislamu na huko Mkristo. Sasa wakati ulipobatizwa ndio kawa Mkristo.
Mkristo.
Safi kabisa.
So endelea sawa.
Ngoja. Ngoja. Mimi nimethibitisha kwamba Uislamu ndio umbile ambalo Mwenyezi Mungu kamuumbia naye wanadamu, sawa? Wewe ulipookoka ukabatizwa ukapewa dini inaitwa nini?
Ni Mkristo.
Haya, toa ile andiko.
Mwalimu kwanza andiko natoa. Nimekutolea kwanza Yesu alibatizwa na sisi Wakristo wote tunamfuata. Wewe umeniambia Muhammad aliambiwa wewe wa kwanza. Na si lazima uchukue saada ndio mfuate Muhammad. Hii muhadhara inakuanga online.
Kabisa.
Kuna wale wanafuatilia.
Kweli.
Ukifuatilia hapo utaona, ukiona Wakristo wawili wamesilimu hadharani, mmoja amesilimu hadharani, na kuna hii saini mnachukua.
Ndio. Kweli.
So hiyo saini mnachukua, Muhammad hakuchukua.
Muhammad hakuchukua.
Hakuchukua.
Ndio.
So yeye hakuchukua. So si Muislamu.
Wewe ndio umesema hakuchukua. Sasa mimi narudia maneno yako.
Si unachukua maneno yangu.
Mimi bado sitoa maneno yangu.
Umesema mtu amezaliwa akiwa Muislamu.
Hivi Waislamu kwa siku tunasilimu tusilimu? Tukiwa kwenye sala huwa tunasema ashhadu an la wa ashhadu anna. Sasa
So kila Muislamu mnachukua saada.
Muislamu kila siku anaposali lazima achukue shahada.
Sasa sio hiyo ya kila siku. Hata sisi tunaomba kila siku. Sio hiyo ya kila siku.
Nyinyi mnaomba kila siku. Sasa wewe ulitolewa kwa dini gani ukapewa dini ya Ukristo ukapatizwa?
Mwalimu, nataka kukuuliza. Si ati tunabishana, ni kufundishana, ni kufundishana.
Hatubishani, tunafundishana
Ukihubiri hapa kuna Wakristo na kuna Waislamu. Hiyo mjadala imeruhusiwa, hata Korani inaruhusu to discuss kwa njia ya amani.
kweli.
Ukipata Mkristo akihubiri mahali, anahubiri na unapita na unawaona. Anahubiri, anahubiri, alafu anajiuliza nani anataka kupeana maisha yake kwa Yesu? Aulizi nani anataka kubadilisha kanisa ama dini akuje kwa dini yangu. Aulizi hivyo.
Aulizi hivyo.
Anauliza nani anataka kutoa maisha yake kwa Yesu. Ukikuja mbele unainua mkono anakuombea, alafu kuna vile anakuelekeza.
Anaomba aje?
Kuna vile anakuombea, anaweza chukua saada.
Anaomba aje? Sisi mtu anapotoka katika Ukristo akiingia kwenye Islamu, naambia ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Haya maneno yako katika ndani ya Biblia. Ukitaka nitatoa.
Hiyo saada iko kwa Biblia.
Sasa subiri. Wewe wakati mnapoombewa, mkibadilishwa, mkipokelewa na Yesu kwa imani yako, huwa mnaombewa aje?
Kwanza umetoa Matthew 14 ambao Yesu anasema fuateni nira yangu. Na huwa mnaniuliza kila siku, si ndio? Hiyo moja ya kumfuata ni hiyo Matthew 3:16.
Gani?
Hiyo alibatizwa, tunabatizwa.
Sasa Yesu alipobatiza aliombewa aje? Sijakuita.
Si.
Yesu alipobatizwa aliombewa aje?
Hapa tunaongea swala ya sala, yani swala ya kubatizwa. Alibatizwa, tunamfuata, tubatizwe, tuende ndani ya njia.
Brother, hivi watoto wa miezi 6 wanaweza patizana?
Watoto wa miezi 6.
6 wanaweza patizana?
Huyo mtoto anajua ako wapi, ako wapi. Unaweza kumhubiria?
Na kuuliza hivi, watoto wa miezi 6 wanaweza patizana
Wapi sasa?
wapi? Sasa nataka nikuthibitishia kwamba Yesu na Yohana wamepitana kwa muda kidogo sana. Alafu niambie huyu aliyeenda kubatiza mwingine nani? Mpe maiki.
Sasa unataka kuniambia
Mpe. Boni, tulia uko kwa wadi utatibiwa tu. Mpe maiki, mrudishie huyu mwalimu. Walikuwa wanasema nataka kusema nini?
mwalimu, hapo uko sawa. Yohana alikuwa mbele kuprepare njia ya Yesu, si ndio?
Wapi andiko? Wapi andiko ndani ya Biblia? Yohana alizaliwa kabla ya Yesu.
Yohana Au unafaa kuniambia wapi andiko Yohana ameahidiwa aende kuprepare njia ya Yesu? Hata Yesu, hata Yohana akibatiza.
Mimi nina ushahidi wa kutosha. Nitakutolea andiko. Baada ya Yesu kuchukuliwa mimba, sasa pale ni mimba Yohana vile vile inakuja kupatikana baada ya Yesu. Mimi nataka unitolee andiko wapi Yohana sasa hatuko ni mbali, nikutumia suluha ndogo tu sana. Wapi Yohana na Yesu walikutana wakapatizana? Kwanza watu waje kwingine.
Hiyo maandiko si Yohana anabatiza Yesu.
Wapi Yohana alipatiza nani?
Yesu.
Mpe huyo. Some tu, mpe.
Hiyo 3:16 amembatiza.
Mpe kwanza. Mpe kwanza. Soma 3:16, rudi 3:11.
3:16 zimesema, 3:11 nasema 11 nasema.
Anzia 11. Huko nakosema mwalimu, hawa watu wameshindana kwa only six. Is it Mwalimu Idris ni miezi 6 ama wiki 6? Unaona? Ukisoma katika Luka 2:1-20 ngapi? Mwalimu soma.
Saidieni hapa viti hapa, watu wanateta kidogo.
Acha nayo bana. Hao wakula sadaka ya kanisa. Wewe soma andiko.
Nasema 3:11, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu,
3:11. Ndio. Mpe maiki kwanza. Unasikia andiko?
Kabisa, aendelee.
Yohana anasema mimi nawabatiza kwa nini?
Kwa maji.
Lakini kuna ile ajaye.
Anawabatiza kwa roho.
Usiongeze.
Siongezi kitu.
Andiko linasema mimi Yohana nawabatiza kwa maji, sawa? Na kuna yule ajaye nyuma ya.
Nyuma yangu.
Mpe maiki.
nasema bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi.
Ndiyo. Mpe maiki. Mimi mwalimu nikapa nafundisha, lakini kuna mwalimu atakayekuja nyuma yangu ana elimu mingi kuliko mi. Sio ehe.
Uko sawa, endelea.
Brother, mimi nafundisha, lakini kuna mwalimu atakayekuja nyuma yangu ana elimu mingi kuliko
Kuliko mimi.
mimi, sawa? Yohana anasema mimi nawabatiza kwa maji kwa sababu la ondoleo la dhambi, lakini kuna yule mkuu kuliko mimi, sawa?
Uko sawa.
Nini maana kuja nyuma yangu?
Kuja nyuma yangu. Nakupea mfano na mimi. Twende tu.
Nini maana kuja nyuma yangu?
Naweza kuwa hapa nitoke mwingine akuje.
Sasa wewe ukitoka, safi kabisa.
Sasa lazima akuwe mdogo wangu.
Sasa wewe ukitoka hapo, mtu mwingine akakuja, aliyetangulia mwingine nani?
Mimi nilitangulia lakini si kiumri, si kiumri.
Wewe ulitangulia. Haya, sampe maika, maliza andiko.
Naendelea nasema,
Ndio.
wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Ndio.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Na mpe maiki. Brother, yule atakayekuja ana nguvu kumliko Yohana, sawa?
Sawa. Kabisa.
Atakapokuja yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na nini?
Na moto.
Safi kabisa.
Kabisa.
Hayo maneno mimi nimeyazungumza, nimeenda, sawa? Huyu atakayekuja atakuwa nyuma yangu, sawa?
Ni kweli.
Ehe, hawa watu wameonana.
Kwanza ukisoma Biblia, Yohana anaprepare njia ya Yesu ili apate kuendelea.
Safi, safi, safi kabisa. Mimi sikatai wala sipingi, lakini umeelewa swali langu?
Ukatai. So Yesu kubatizwa, naelewa. Yesu kubatizwa.
Nimekuuliza nini?
Sasa unani?
Nimekuuliza nini?
Hebu wacha soma 13 basi.
Aya 13. Mwalimu Muhammad, usipate shida.
Naam.
Hapo ndio kaburi nilikuwa nachimba, nataka ingie ndani na mbona amekuzika bila sanda. Soma.
Nasema sasa 13.
Sasa mwalimu, hiyo ndio makosa.
Wakati huo
Yaani nisitumie lugha kama aliyotumia ndugu yangu yule aliyetumia kwanza, sitaki nitumie kama hiyo. Yaani hawa sasa, huyu hajui na hajui kama hajui, na anataka kufundisha na mtu mwenye hajui. Enda 13, hapo ndio nilikuwa nataka uingie, sasa ndio nikuzike vizuri.
nasema, wakati huo Yesu alitoka Galilaya akafika katika mto ya Yordan, akamwendea Yohana ili abatizwe naye.
Ndio. Ndio. Ehe. Mpe maiki. Brother, nakuja tu.
Wacha endelee mpaka 14.
Tunaenda pole pole. Tunaenda mpaka 17 hata 16 hiyo 14.
Uko sawa.
Andiko linasema hivi, Yohana anasema, mimi Yohana nawabatiza kwa maji kwa sababu ni ondoleo la dhambi. Kuna yule mkuu kuliko mimi Atakapokuja yeye, oni brother
Ehe.
Daudi, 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 Daudi,
Endelea.
Naam, niko sawa.
man, uko poa?
Niko sawa kabisa.
Hebu subiri, uko kwa hodi, nitakwambia uteremsha makalio nidunge sindano, nitakudunga.
Naam.
Tuacha nimalize na huyu. Wewe ako na corona.
Ile kitu naona wewe uelewi na andiko. Yaani wewe ni kipofu unataka kuongoza kipofu. Sasa mimi nashindwa mnaelekea wapi?
Sasa mimi ni kipofu.
Kwa sababu andiko iko wazi, anasema akakuja kwake kubatizwa naye.
Daudi, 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 sasa wewe unaweza msaidia?
Ai, hata watu wanasikia bana.
Unaweza msaidia?
Andiko iko wazi.
Unaweza msaidia?
Tusome andiko hapo usikie.
Haya brother, badilishaneni.
Haya.
Badilishaneni. Badilishaneni sasa, niangalieni kifo chenu vile kinakuja. Mtaka kunifunza mpaka Kiswahili.
Sasa
Alafu msomaji atakosa kazi.
mimi hata msomaji ndio hiyo. Msomaji anisomee Mariko 1 kuanzia aya 9.
Brother, si ametoa Mathayo?
Endelea na hiyo Mathayo sasa, mimi sina shida nayo.
Ngoja. Si ametoa Mathayo?
Ametoa.
Umeona unataka kumbadilishia andiko?
Mimi nataka kutoa andiko yangu ambayo inaonyesha kwamba Masihi kweli alibatizwa na Yohana.
Haya.
Sawa?
Safi.
Good. Na hiyo pia Mathayo imethibitisha.
Ndio.
Na huwezi ruka, hiyo andiko iko wazi. Hebu msomaji soma hiyo 10.
Haya. Mohamed, aste aste, pole pole.
Naam.
Na madam, subiri. Ukiwa tu huko huko ukipiga kelele nitakuzima na andiko. Endelea.
Nasema watu wa nyuma tafadhali tulieni tu.
Mohamed, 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 Mohamed.
Tuweni na nidhamu tafadhali. Naam. Naam.
Fanya hivi. Nisomee Methali 9:13. Soma Methali 9:13 kwanza.
Methali 9:13.
13.
9:13 inasema,
Ndio.
mwanamke mpumbavu hana kelele,
Haya, subiri madam utakuja hapa takutibu. Soma andiko lake la Mathayo.
hajui kitu wala hana haya.
Mwalimu, msomee Mathayo huyo.
Kitaka kingine tuongezee.
Ukiendelea tunakuzima tena. Na mchungaji uko hapo nyuma pia naye tulia. Soma.
Inasema wakati huo Yesu alitoka Galilaya akafika katika mto Yordani,
Sikiliza andiko ndio linakuja.
Akafika mto Yordani.
Soma.
akamwendea Yohana ili abatizwe naye.
Ndio.
Lakini Yohana alijaribu kumzuia akisema, je, wewe unakuja kwangu?
Nini?
Mimi hasa ndiye ninayehitaji kubatizwa nawe.
Mpe maiki, mpe maiki. Daudi, subiri.
Amalize aya. Subiri.
Andiko liko sawa.
Hapana, andiko liko sawa.
Andiko liko sawa.
Wacha nimalize. Unakataa andiko lisome kwa nini?
Mimi sijakataa. Sijakataa.
Ehe.
Andiko linasema hivi, wakati huo Yesu akaja kwa Yohana ili abatizwe na nani?
Naam. Ehe. Na Yohana.
Yohana akataka kufanyeje?
Goja, goja, goja.
Sio ningoje.
Goja, goja, goja.
Ningoje nini?
Swali, Yohana na Yesu walipatana?
Ndio nasema.
Ulisema wajapatana.
Hawajapatana.
Wajapatana aje?
Mwalimu nisikilize. Daudi, Daudi, nisikilize vizuri Kiswahili. Sikiliza vizuri Kiswahili. Wakati Yohana anasema hivi, mimi Yohana nawabatiza kwa maji kwa sababu ya ondoleo la dhambi, lakini kuna mkuu kuliko mimi, atakapokuja yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu kisha na moto. Ukienda 13, subiri. Subiri kwanza. 13 nasema hivi, wakati huo Yesu akaja kwa Yohana ili ambatize. Yohana akataka kumzuia. Nani msemaji?
Amalizie andiko.
Ama bwana akimaliza ndio itabadilika.
Goja. Wacha nimalizie. Kwa nini unakataa amalizie? Lakini anasema, lakini Yohana alijaribu kumzuia.
Ndio.
Akasema, je, wewe unakuja kwangu? Mimi hasa ndiye ninayehitaji kubatizwa nawe.
Haya. Daudi, subiri hapo kwanza.
Lakini Yesu akamjibu, subiri nimalizie andiko bana.
Maliza andiko.
Lakini Yesu akamjibu, acha tu iwe hivyo kwa sasa, maana ndivyo inavyofaa tuyatekeleze hayo yote Mungu anayataka. Hapo Yohana akakubali. Swali, ngoja, swali kwa hii aya.
Safi. Subiri. Daudi, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kabla hujamaliza.
Alikubali nini Yohana?
Kabla hujaniuliza, Yohana akataka kufanyaje?
Kumzuia?
Yohana nikataka kumzuia au akataka kumzuia?
Akataka kumzuia. Si ni reported speech.
Na ngoja, ni reported nini?
Kwani wewe ulisoma nini? Hii ni reported speech.
Na pale kwa Yohana, mpe maiki.
Ngoja.
Rudi katika 11. Unataka kunifunza Kiswahili wewe?
Inasema
Angalia mwalimu. Safi. Mwalimu hakusimama hapa. Yesu amesema bila mfano wa jamaa elewi. Soma.
na hiyo na kidogo kidogo, acha nisome. Inasema Mathayo 3:11
3:11. Tunaenda naye pole pole.
inasema 3:11,
Na mwalimu ende mpaka 14.
kweli mimi nawabatiza kwa maji
Daudi sikiliza. Kweli mimi Saidi hapa ni mfano, natumia mfano.
Wewe ni Yohana anasema. Tumia mfano wakati kuna original.
Sawa. Mimi nawabatiza kwa maji.
kwa ajili ya toba.
Mwalimu, mimi nimewabatiza kwa maji. Sawa. Twende.
Nasema kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu
Safi. Subiri, Daudi sikiliza. Bali yeye ajaye nyuma yangu, mwalimu Idrisa ako pale. Yeye ajaye nyuma yangu, niko naye hapa. Endelea.
ana nguvu kuliko mimi.
Kumbe Idrisi ana nguvu kuliko mimi, ana elimu kuliko yangu.
Inaendelea nasema, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Ndio. Unaona, hata mimi sasa mimi sifai kuchukua viatu vyake. Haya ni maneno yangu mwenyewe nazungumza, ndio.
Yeye aubatizaye kwa Roho Mtakatifu
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu, kisha huyo atawabatiza kwa Roho Mtakatifu, kisha na kwa moto.
na kwa moto.
Enda 13 alipoenda.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya
Sasa angalia, wakati huo sasa Yesu anakuja kutoka Galilaya. Ndio.
mpaka Yordani.
Mwalimu, haya yalikuwa maneno ya Yohana.
Na
Pale unaposoma kuna koma. Sasa haya maneno, Daudi tulia. Sasa sikiliza vile habari zinaendelea. Wakati huo mimi nimesimama hapa. Wakati huo Yesu akaja kwa Yohana ili,
toba. Inaendelea nasema kwa Yohana ili abatizwe.
ndio, ili Unaona, kumbe Yesu alikuja mpaka kwa Yohana ili abatizwe. Haya maneno mwalimu, nani anazungumza? Yesu, Yohana
Ni ripota, ni
ni ripota. So jamaa anatupatia ripota.
We, mwalimu, nadhani ulienda shule.
Mimi?
Sio?
Haya.
Ulienda shule vizuri.
Mwalimu, ngoja kwanza, ngoja kidogo tu.
Wakati unasoma maandiko, subiri. Subiri.
Daudi, nakuomba sekundi moja, si dakika moja.
Kidogo tu.
Si dakika moja, sekundi moja. Mimi Kiswahili changu kina matatizo. Kiswahili changu kina matatizo.
Na unatufunza Kiswahili hapa na una matatizo.
Sasa hili ngoja brother.
Sasa subiri, kwa sababu Kiswahili chako kina matatizo, wacha nikusaidie na andiko rahisi.
Haya.
Msomaji, somea Mariko 1 aya ya 8.
Haya.
Marko 1:8 nasema, mimi niliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu.
1:8 Marko.
Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordani.
Haya, mpe.
Sasa hii andiko iko wazi. Siku hizo Yesu alifika kutoka Nazareti, mji wa Galilaya, akabatizwa na Yohana katika mto Yordani. Andiko iko wazi.
Haya, mpe huyo.
Sasa swali, mbona mbatizwi?
Mpe huyo.
Hiyo ndio swali yangu.
Mpe huyo. Mpe huyo.
Anayo.
Muhammad, mpe huyo.
Mbona mbatizwi? Hiyo ndio swali.
Mpe huyo.
Imekuwa tamu, tapaka dawa ya panya tena.
Na tukimaliza mpatie endelee nyumbani. Mwalimu, hapa kumekuwa na reported speech na hapa pale vile vile bado kuna reported speech. Sasa kwanza subiri Daudi, ngoja kwanza, tulia. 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 Idris, mimi nimekuwa nakimbia reported speech, sikutaka, nilitaka maneno ya mtu mwenyewe azungumze. Nilifikiria watanipa andiko la mzungumzaji mwenyewe, bado nimepewa reported speech. Sasa Idris, kwanza hapo kuna mambo mawili. Huu ubatizo wa moto wanabatizwa vipi?
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Daudi anachonga sana, mpe maiki.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Daudi unachonga sana, chukua maiki. Chukua maiki Daudi. Amani ya Mwenyezi Mungu iko pamoja nao.
Amani pia iwe kwako.
Leo umejibu.
Sasa mpaka msomaji anataka kuniibia mic.
Hebu subiri hapo. Wewe unataka Waislamu tufanyeje? Unataka Waislamu tufanyeje?
Mbona mbatizi wakati kila mara mnasema mnaamini
Tubatizwe ili iweje?
Mpate wokovu. Wewe umebatizwa?
Mimi sijabatizwa.
16:16 Mariko.
16:16 twende.
Somee tusikie.
Wewe unachonga sana Daudi. Wacha nikupe kazi sasa ambayo hujaipewa na mwalimu mwingine. Twende. Somea andiko.
Nasema aaminie na kubatizwa ataokoka,
Ndio. Mpe.
Sasa aaminie na kubatizwa atafanya nini?
Ataokoka.
Na wewe umesema hujafanya nini?
Sijabatizwa. Kwa hiyo sijaokoka.
Maliza andiko.
Mmaliza.
Maliza andiko.
asiyeamini atahukumiwa.
Ndio. Mpe.
Good. Sasa asiamini kubatizwa atahukumiwa.
Kwa hiyo wewe umebatizwa.
Sasa subiri.
Wewe Daudi umebatizwa.
Nimebatizwa.
Ubatizo gani?
Ya moto, ya maji na roho.
Ha?
Ya moto, maji na roho. Unataka gani? Zote nakuelezea.
Nauliza kwa mara nyingine. Daudi umebatizwa.
Kabisa.
Ubatizo gani?
Moto, maji na roho.
Wa maji ni wa nani?
Wa maji ilikuwa ni wa Yohana ndiye alikuja nayo.
Asante, tulia hapo hapo.
Nikupe andiko.
Usubiri, usinipe andiko. Narudia tena.
Naam.
Wa maji ni wa nani?
Yohana ndiye alikuja na ubatizo.
Asante sana. Kwa hiyo ubatizo wa maji ni wa nani?
Ni wa Yohana.
Hebu nikupe kazi.
Nipe.
Yohana alibatizwa.
Yohana hakubatizwa, yeye ametumwa kubatizwa.
Waislamu kaa chini. Subiri hapo hapo.
Yohana subiri.
Subiri Daudi.
Yohana kwa nini ngoja kidogo.
Hebu chukua maiki. Chukua maiki.
Maiki nampa.
Hebu mpe maiki.
Maiki nampa.
Mpe maiki.
Narudia vizuri waelewe.
Naomba upeane maiki.
Yohana hakubatizwa.
Peana maiki.
Nampa.
Peana maiki.
Nampa. Iko hivi.
Yohana hakufanyeje?
Yohana hakubatizwa.
Aya mpe sasa.
Swali kwako.
Aya mpe.
Swali kwako.
Peana maiki.
Alitumwa kubatiza.
Kajibu vizuri. Yesu anadai kwamba Yesu kabatizwa na Yohana, lakini hakuna hata andiko moja Yohana alibatizwa. Na kama kuna mtu ako na andiko Yohana kabatizwa na nani alimbatiza Yohana, anyoshe kidole juu. Narudia tena, Daudi usikimbilie kitu hujui. Swali naleta, ikiwa kuna mtu ana ushahidi Yohana kambatiza, Yohana kabatizwa, atuambie, kisha atuambie aliyembatiza Yohana ni nani. Mpe maiki,
Mwalimu, sasa naona hapa Biblia sio Qur'ani.
usiniite mimi, sisemi, nasema tena.
Upige chenga. Yohana, subiri.
Ehe,
Hebu tusomee 11:11 Mathayo. Ijibu swali yako.
subiri.
Mathayo 11:11.
Daudi, nimeuliza nini?
Swali yako watu wamesikia.
Nimeuliza nini? Nimeuliza nini? Nimeuliza nini?
Wewe unaja na swali ama jibu?
Nimeuliza nini?
Unataka swali ama jibu?
Swali kwanza.
Good. Swali lazima ikuwe na jibu. Umeuliza andiko Yohana kama alibatizwa, si ndivyo?
Nimeuliza nini? Ehe. Ndio.
Good. 11:11 Mathayo.
Mpe asome.
Yasome.
Yohana mnadai kambatiza Yesu. Ili tuamini Yohana kambatiza Yesu, huyu Yohana kabatizwa na nani? Anasema andiko nalo. Toa.
Nasema Mathayo 11:11 nasema, amin nawaambieni, hajaondokea mtu katika uzao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji.
Inyeshe mvua ya mandazi leo. 11 soma. Ehe. Ndio. Ndio, mpe.
Ajaondokea mtu mkuu katika wale walizaliwa na wanawake kuliko Yohana Mbatizaji, kwa sababu Yohana ndiye alitumwa na ubatizo, alistahili kubatizwa.
Ehe. Naam. Ehe. Naweka swali tena. Naweka swali tena.
Amalize andiko.
Naweka swali tena. Kama kuna mtu, hebu peana maiki.
Subiri, ngoja amalize andiko.
Umemzungusha mwalimu wangu hapa.
Acha amalize andiko.
Mpe tena. Kama kuna mtu ana andiko linalosema Yohana kabatizwa, ili tujue kweli Yohana kambatiza Yesu. Je, Yohana mwenyewe amebatizwa? Nyosha mkono. Mpe mchungaji, pita huko. Mpe mchungaji nafasi. Mpe mchungaji. Wewe unapiga kelele. Mimi nakupa challenge, hakuna andiko ambalo linathibitisha Yohana kabatizwa. Hakuna. Mpe mchungaji. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Nawe pia
Swali umelisikia?
vile huko
Umesikia swali?
swali liko vile umeuliza
Linasemaje?
mahali inasema Yohana Mtakatifu ama Yohana alibatizwa na ni nani?
Asante. Iko. Iko.
Na nikikupea utasalimu, utasilimu, utasilimu.
Toa. Sita silimu toa. Sita silimu toa.
Basi na mimi nakuomba baba, vile maandiko vile mnatusomeanga tunatii na kusikiza.
Ehe. Ndio.
Mungu akusaidie uelewe hii.
Ehe.
Yohana 21 mstari wa 25.
21 ngapi? Msomee. Tunataka kumjua Yohana. Nani kambatiza Yohana? Na kweli Yohana kabatizwa? Mchungaji kaingia mwenyewe. Twende. Wasomee andiko.
Kisha narudi upande wa pili, subirini hapo hapo.
Yohana
Inasemaje?
inasema kitabu cha Yohana Mtakatifu 21:25, kuna na mambo mengi, mambo mengine mengi aliyoyafanya Yesu ambayo hayakuandikwa moja kwa moja.
Ndio. Aha. Ndio. Ehe. Safi. Hakufanyeje? Hiyo sina habari nayo, mpe mchungaji. Kuna andiko linaloonyesha Yohana kabatizwa.
Basi ndipo kama hivyo na kuleta hapa.
Naam.
Kuna mambo mengi yalifanywa mpaka hayo ya Yesu yangeandikwa moja kwa moja haingetosha.
Ndio. Ehe. Ndio. Na ndio.
Kwa hivyo fika hapo na ukome ya kwamba uache ama kulazimisha ya kwamba Biblia ikuje wazi vile unavyotaka.
Na aiwe.
Roho aliona ni vema atujulize, lakini mtu hana ruhusa ya kufanya kitu kama yeye hajapewa vile inafanywa.
Ehe. Na narudi kwako mchungaji, chukua maiki, usiachie maiki. Narudi kwako.
Sema
Kuna andiko lolote ndani ya Biblia linalothibitisha Yohana kabatizwa?
hiyo mwisho.
Waislamu takibi.
Allahu Akbar.
Peana sasa, niingie upande wa pili. Kitabu cha Yohana 4:2. Twende katika maeneo hayo. Yohana 4:2. Wao mnamtafuta Yesu, kwanza mtafuteni mshukiwa mkuu. Huyu anasema anabatiza wenzie. Je, yeye kabatizwa? Jibu ni kwamba hakuna. Wanaangaliana macho. 4:2 Yohana
Yohana 4:2 nasema, lakini Yesu mwenyewe, lakini Yesu mwenyewe, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza.
inasemaje? Rudia tena, rudia tena. Ehe, Waislamu takibi.
Allahu Akbar.
Usiniachie maiki. Kazi nyingine ya pili, kazi ya pili natoa kazi nyingine, naangaliana, hakuna kuangaliana macho. Nataka ushahidi. Yesu ndiyo mwalimu. Je, Yesu alimbatiza nani? Nyosha mkono juu. Hao we, hakuna kitu kama hicho. Waislamu raha sio raha. Unatuletea ubatizo sio? Nyie tumbukizweni kwenye siweji. Sisi huko hatuko. Sisi maji tunacheza nayo kila siku. Kabla ya salatu fajir sisi tunaingia kwa maji. Sasa kuna ubatizo wa Yohana, kisha kuna ubatizo wa Yesu. Nyinyi mnafuata ubatizo wa Yohana ambaye Yohana mwenyewe hakufanyiwa kitendo hicho. Nyinyi ndio mnafanyiwa. Hamuoni mnasetiwa nyie? Hakuna kitu kama hicho. Waislamu raha sio raha. Kumewaka hakujawaka hapo. Wanaongea na mikono, bado mikono. Sisi raha mustarehe. Waislamu tubatizwe, shida yetu nini? Mbona tuingizwe kwa siweji? We mapasta wangapi wanapata kesi kule Tana River? Walichukua mtu akambatiza kwenye maji, walimuingiza mtu kwenye mto Tana kwa jina la Baba. Mama anachungulia sema, ehe, chakula ndiyo hicho. Mama akajisogeza kwa jina la Baba, mama akasogea, na la Mwana akafika, na la Roho Mtakatifu. Jamaa anatoa koti, mtu huyo amekwenda, kesi iko kotini. Wacheni kuingiza watu kwenye maji. Yesu hakuwahi kubatiza mtu, na Yesu ndio mwalimu wenu. 11:29 Mathayo, waharakishie hao. 29 Mathayo.
11:29. Jitieni nira yangu ujifunze kwangu.
Aha, Yesu anasema mjifunze kwake. Soma andiko.
Kwa kuwa jitieni nira yangu
Yesu anasema jitieni nira yake, kisha mafundisho myachukua kwa Yesu,
ujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
kwa kuwa Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Yesu, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Yesu hajabatiza mtu. Naangaliana mwenyewe akasema kwamba hajabatiza watu, hajabatiza. Wacheni kuweka watu katika siweji. Sisi Waislamu raha mustarehe. Asubuhi tunatumia maji, tunatawadha kama vile Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha katika sura ya 5 aya yake ya 6. Twende, hakuna kuingizana kwa siweji kila wakati, baridi na ibonia hili. Kisha mnatoa andiko eti aminie na kubatizwa ataokoka. Hiyo 16 nakuja uliotoa wewe inasemaje?
Nasema bismillahir rahmanir rahim.
Twende 5:6.
5:6. Enyi mlioamini,
Hapa ni Waislamu, subiri uone vile Waislamu tunatumia maji. Endelea.
nasema enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
Safi. Tunapotaka kutekeleza kitendo cha sala,
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu
sisi kuna viungo tu tunaambiwa tuoshe.
Sio kutumbukizwa kwa maji, la. Kuna viungo tunaambiwa tuoshe. Endelea.
Osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake kichwa yenu
Safi. Twende mpaka vichwa vyenu,
na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Ehe.
Na mkiwa na janaba,
Na tukiwa tumefanya jambo muhimu Tunaoga, sio kwenda kutumbukizwa kwa maji, sio kutumbukizwa kwa maji.
basi ogeni.
Mpe mchungaji.
Mchungaji
Daudi, kwani mpe mchungaji, mimi sio mwalimu.
Mwalimu, Unajua hata mimi ni mchungaji.
Haya, mpe wewe mchungaji wako.
Mchungaji gani hapa wamejaa?
Mchungaji wewe mwenye koti ambayo wewe huwezi nunua.
Anayo.
Haya, mpe maiki. Huyu tena mchungaji. Wote ni wachungaji siku hizi. Boni naye mchungaji. Boni.
Kwani kuna shida?
Nimesema mpe mchungaji na mchungaji.
Hata mimi ni mchungaji.
Inna lillahi. Sadaka hizo sasa.
Hata umetoa maandiko mzuri. Umeambiwa.
Nasema mpe mchungaji.
Oh.
Wewe Boni mchungaji.
Ndio.
Wewe.
Ndio.
Na hiyo kanisa ina watu.
Na kuhubiria unaogopa.
Inna lillahi.
Unaogopa.
Sasa Boni wewe usimame useme mchungaji, kisha watu wataingia hiyo kanisa kweli?
Ha? Kwani kuna shida gani?
Kuna shida kwa sababu wewe si utawachukulia tu hela zao,
Gani? Uchukue nini?
sadaka zao.
Hata mtume alichukua hela.
Mtume alichukua, mpe huyo sasa.
Mtume
Mtume alichukua, mpe nikuonyeshe. Mtume alichukua, mpe 9:60 Qur'ani. Mtume ana haki ya kuchukua. Ukisikia mtume anachukua, anachukua kwa sababu hii. Mpe, soma andiko 60 Qur'ani.
9
Aha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Wewe unaona Biblia tu, tuko mpaka Qur'ani, twende.
Sadaka hupewa watu hawa.
Mtume anachukua sadaka kwa sababu kuna watu maalum wanatakiwa wapatie sadaka. Endelea.
Mafakiri na mamaskini na wanazozitumikia wanaotiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu na katika kuwapa ungwana watumwa.
Kwanza ni mafakiri na maskini na wanaozitumikia. Ehe. Basi ndio maana mtume anachukua. Mpe Boni. Umetoa maneno kwamba mtume anafanyeje?
Hiyo mambo yote iko kwa bracket.
Hebu subiri.
Hiyo mambo imeongezwa ndugu yangu.
Haina shida, haina shida.
Iko kwa haya.
Iko kwa bracket kwa kitabu gani?
Iko kwa haya, si kwa Qur'an.
Asante.
Huyo ni mtu amesema huyo.
Tumemaliza hiyo. Narudi kwako.
Ndio.
Umetoa kauli, umesema mtume anafanyaje?
Alichukua.
Asante.
Hata Allah anataka sadaka. Kwani kuna shida?
Subiri sasa. Yesu ashaichukua.
Nini hiyo?
Yesu ashaichukua sadaka.
Kaisari apewe, si Kaisari apewe ile yake.
Nasema Yesu. Sikiliza. Wewe umesema mtume, mimi si nimekubali.
Wacha na tuende tusiende kwa hiyo mada.
Subiri Boni, Umeingia mahali sipo.
Tusiende kwa hiyo mada. Tusiende kwa hiyo mada.
Subiri, ukishindwa unakimbia.
Wacha turudi kwa mada ndugu yangu.
Nasema hivi, ukilemewa huwa unakimbia.
Hiyo wewe ndio umekuja nayo.
Wewe ndio umeanzisha hiyo.
Hiyo hata si mimi. Wewe ndio umeanzisha.
Subiri sasa. Boni, subiri.
Wewe ndio umeuliza kama mimi ni mchungaji.
Wewe umetamka ukasema mtume amefanyaje?
Mimi nimesema sadaka ina shida, hata mtume alichukua sadaka.
Asante. Mimi nilikataa.
Nimesema hivyo.
Mimi nimekataa.
Hiyo ikuwa mada.
Haikuwa mada.
Hiyo wewe ndio umeleta.
Nasema mimi nimekataa.
Wewe umeuliza Yesu kama alifanya nini?
Alichukua.
Alimbatiza.
Hapo tumetoka.
Hiyo
Nauliza Yesu alichukua sadaka?
sasa mada ijaisha, tumetoka.
Rudisha maiki, rudisha maiki. Mimi najua, rudisha maiki. Daudi utazungumza.
Mwalimu, usifanye ujanja.
Kuwa na nidhamu, hebu chukua maiki.
Mada ilikuwa ubatizo.
Chukua maiki.
Kama imekulemea sema imekulemea.
Patie maiki. Mpe maiki.
Niliuliza swali 16:16.
Peana maiki. Peana maiki.
Mbona haujabatizwa wewe?
Peana maiki, peana maiki.
Nimepeana.
Kama kanisani upewe maiki, hapa kwetu tunakuhurumia, kuwa na nidhamu. Kama kanisani, wewe kanisani unakaa nyuma huko, nani akupe maiki? Wewe sikupiga makofi tu huko nyuma. Sasa hapa tunakupa nidhamu ya chukua maiki kwa heshima. Ikiwa utaambiwa rudisha, rudisha. Na kama unaona maiki ni rahisi, basi kaichukue kanisani Jumamosi, uone kama hujafukuzwa kanisani. Mpe mama, mpe dada. Dada, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Amina.
Sauti yako dada, unaitwa nani?
Naitwa Lea.
Mbona umechangamka sana?
Sababu niko hapa nasikia mkihubiri habari ya Yesu na furahia.
Unaonaje mkutano wetu?
Niko sawa.
Umepishwa kwa heshima. Umepishwa. Hebu kaa hapo ndugu.
Mimi sitaki kukaa.
Utasimama tu.
Ndio.
Naona umechangamka sana dada.
Kabisa.
Unaitwa nani?
Lea.
Lea. Unashiriki kanisa gani?
Kanisa haina haja sana.
Waislamu takbir! Safi kabisa Lea. Kanisa haina nini?
Maana sana.
Haina maana, haina maana kabisa.
Ndio.
Hata mimi naungana na wewe. Na usiende. Usiende tena kanisani.
Nitaenda.
Haina maana.
Kanisa ile naabudu haina maana sana.
Haina maana.
Kwako kujua
Mchungaji limemuuma hilo, amekuangalia akasema
kanisa, sikia, kanisa ile ninaloenda halina maana kulijua, kwa sababu kanisa lolote ni kanisa.
Ndio.
Yesu ndiye Bwana.
Yesu ndiyo Bwana.
Jesus Christ is the Lord.
Umesema vizuri. Yesu ndiyo Bwana.
Yes.
Dada, umeolewa?
Ndio.
Umeolewa? Uko na mtu ambaye ni Yesu?
Ndio. Yesu si mume.
Yesu si mume.
Nimesema Yesu si mume.
Ni mke. Si mke.
Si mke.
Wewe jiweke kwa mtego.
Ni vizuri sana, ni vizuri sana hata kutusi Yesu. Kama ni mtu
Hatujatusi,
Hatuwezi kumtusi Yesu.
unamtusi, unamtusi, unasema ni mume au ni mke.
Hatuwezi kumtusi Yesu na hatuwezi kumkosea heshima.
Yesu si mke na si mume.
Wewe ulisema Yesu ni Bwana, si ni kweli?
Nimesema Yesu ni Bwana.
Na nikakuuliza umeolewa? Uko na mtu ambaye ni Yesu?
Ndio.
Ni nani?
Hapana, huyo ni mume wangu.
Oh, sio Yesu, sio Yesu, sio Bwana huyo.
Mume, si Bwana. Ndio. Ni mume.
Wewe
Huyo ni mume.
sio Bwana, ni mume.
Ndio. Yes.
Na wewe ni mke. Kisha kuna Bwana.
Ndio.
Haya, uko na yapi ya kutueleza leo? Naona umechangamka sana.
Sina mambo mengi ya kusema, ila tu ukaniuliza na jibu.
Umejibu tu.
Ndio.
Naona umechangamka sana.
Kanisa.
Kanisa unaenda kanisa?
Ndio.
Hebu 11:17 Wakorintho wa kwanza. Msalimie dada na hiyo kanisa yake. Kisha tuipime tuione kama imejaa watu ama iko na watu kidogo. 11:17. Inasemaje?
11:17 Wakorintho wa kwanza
Twende. Naam.
inasema, lakini katika kuagiza haya si wasifu.
Dada, ungesogea karibu uone andiko ni heshima. Unamwamini msomaji, sio? Asante. Twende.
Vile tulimpatia andika niamini.
Aliamini.
Aniamini mimi.
Na Saidi alizungumza naye akashindwa Inasemaje?
Pole pole.
Twende. Sema andiko.
Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida, bali kwa hasara.
Ndio. Kuna watu wanakusanyika dadangu, sio kwa faida bali kwa hasara. Endelea.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani.
Wapi? Msikitini. Rudia tena.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani.
Wapi? Msikitini. Soma tena.
Inaanza na leta K A.
Inaanza hivyo. We mpe dada asome mwenyewe.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani.
Wapi? Hebu mpe maiki dada. Kumbe kuna watu dada yangu wanakusanyika, sio?
Pia
Na hebu nitafsiri hilo andiko kisha nikupe nafasi. Kuna watu dada yangu wanakusanyika.
ndio.
Hili kusanyiko limejaa nini?
Limejaa hasara.
Sio kusanyiko la nini?
Si kusanyiko la
Ama arudie.
arudie
Rudia, rudia tena. Dada anasema urudie. Soma andiko.
Mwalimu, mwalimu, tukimaliza tunaingia katika hiyo Korintho, tunaimaliza nayo.
Twende. Twende kabisa. Naam. Wewe usiende mbio, sema.
Lakini katika waagiza haya si wasifu ya kwamba mkusanyikapo si kwa faida bali kwa hasara.
Ndio. Ndio. Mpe kwanza. Kuna kusanyiko ambalo kusanyiko hilo limejaa nini?
hasara.
Sio kusanyiko la nini?
Nataka nikueleze haya maneno.
Nataka tumalize.
Ngoja ngoja kwanza.
Tukishamaliza dada, kisha utanieleza.
Ehe. Ehe.
Tuheshimu andiko.
Ehe.
Mimi simekuheshimu wewe, kisha nikaheshimu andiko.
Ehe. Ndio.
Hebu nawe niheshimu mimi, kisha heshimu andiko.
Ndio.
Andiko linasema kuna kusanyiko, watu wanakusanyika, sio kwa nini?
Ehe. Kwa hasara. Si kwa faida, ni kwa hasara.
Bali kwa hiyo kusanyiko hilo limejaa nini?
Hasara.
Wapi huko?
Sikia nikuelezea hayo maneno.
Mpe amalize. Mpe amalize.
Maana tena mkusanyikapo kanisani nusu mtasadiki.
Ndio. Wapi? Mpe sasa. Mpe dada.
Mwalimu Sema ni tamu, nirudie.
Rudia tena, rudia tena. Hiyo hajawahi sikia.
Sindano ni kali.
Lazima ufike katika chuo cha Nabii Muhammad Sio kuna faida huko.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanatoka mambo hujawahi sikia masikioni.
Inasema mwalimu, lakini katika kuagiza haya,
Twende Aha. Mchungaji anaongea na mikono. Twende. Aha.
anasema mwalimu, napunguza sadaka kanisani.
Twende sasa.
Ile inasema, lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mkusanyikapo.
Naam. Safi. Ehe. Wewe unakosea sana zaidi.
Mwalimu inasema, lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mkusanyikapo si kwa faida, bali kwa hasara.
Rudia tena. Ehe. Naam. Ehe. Ndio. Ehe. Twende.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani.
Naam. Ndio. Wapi? Hebu kidogo zaidi. Waislamu, nirudi kwenu dakika moja kabla nirudi. Kupigana hawezi pigana.
Huyu anataka kupigana huyu, huyu ana sasa mwalimu unaona nazuia.
Hakuna.
Wacha nikaa hapa katikati.
Hebu mpe dada kwanza tumalizane naye.
Aya.
Mpe dada. Hii muhadhara wetu ni wa amani. Dada upo? Nimeshukuru sana kwanza umenivumilia, nimeongea na Waislamu.
Ndio.
Mbona dada wewe kama ukivaa baibui ukajifunga vizuri na ukajitanda unaweza pendeza sana.
Hayo ni mavazi tu.
Mavazi tu, sio mavazi ya heshima.
Ndio. Ni mavazi tu, roho ndio inataka kujulikana na Mwenyezi Mungu.
Aya, dakika moja tu tufanye dua. Kuna wenzetu ambao wametutolea sadaka. Ako vizuri. Yaani ungeweka baibui kisha kuna ile mitandio yetu mizuri na baibui yako, yaani ungependeza zaidi ya ulivyopendeza sasa hivi.
Hiyo. Nami nikakwambia hayo ni mavazi tu.
Hayo ni mavazi.
Ndio.
Lakini mavazi si ukivaa vizuri unapata heshima.
Ndio.
Hebu nikupe mfano. Uende sehemu kuna matatu, lakini sio hizi. Afike mama ambaye ama dada ambaye amejifunika vizuri na dada ambaye amepiga hapa kisha ikapasuliwa hivi, kisha hivi, katika hawa nani atashikwa mkono aingizwe kwa gari?
Ndio. Nami nataka kukujibu na kujibu hayo.
Nauliza tu mfano, ni yupi katika hao?
Ndio, nisikize basi.
Haya,
Sasa nami nataka kukujibu hayo kwa swali lingine.
naam, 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 aha,
Aliyevaa vizuri amejifunika vizuri, lakini moyo wake ni mchafu kabisa.
ndio,
Hawezi akampa mtu kitu, hawezi kumsaidia masikini, hawezi, ni muuaji.
aha, naam, naam,
Kati ya ule amevaa hiyo nguo hiyo unataka kusema kufananisha na ule amevaa buibui ama hiyo nguo unasema, kati yao wawili ni nani atakayekubalika kwa Mwenyezi Mungu?
ndio, naam. Hivi mioyo ya watu wewe unaweza kuijuaje?
Unaweza kujua, mtu hawezi kujua mioyo ya mwanadamu.
Huwezi kujua.
Ndio.
Moyo wa mtu ni siri ya mtu.
Ndio.
Huenda hata huyu amevaa vibaya anawasaidia maskini, lakini heshima, unapotembea barabarani, si kuna vijana hawa wanasema anguka nayo, wakikuona wewe yako umepigia hapa, kisha umepasua hapa, kisha nyuma pia umefanyaje?
Mami. Ndio. Ndio.
Upepo ukija nyanda za juu kusini zinaonekana, na aliyevaa akajifunika vizuri, nani atabaki?
Ndio. Sasa inategemea ule anayevaa hata hivyo hiyo buibui anaweza kuambiwa hiyo tunaende, na ule heshima ya mtu.
Ehe, ndio. Na hiyo na ingine amejitanda. Hebu mpe hiyo sura ya 50, sura ya 33 aya ya 49. Waislamu tumepata.
Ya ayuha nabii. Inasema bado billahi minash shaitani rajim.
Hebu dada asikilize. Hiyo ni aya ambayo iko ndani ya Qur'ani na inahusiana na mavazi.
Alafu mwalimu,
Kisha isikilize vizuri. Soma aya. Aha.
kama kuna siku nilifurahishwa, Alex leo amenifurahisha, amesema Qur'ani nakubali kabisa.
Naam. Wewe msomee dada kwanza. Msomee dada.
Inasema,
Ndio.
ye mtume, waambie wake zako
Ehe. Kwanza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa kwanza afagie nyumbani.
na binti zako.
Subiri wewe Saidi. Kwanza afagie nyumbani. Aanze na wake zake Nabii Muhammad. Huwezi kwenda kueleza watu nje wakati nyumbani kwako hakujakaa vizuri. Unawaambia watu waswali, wake zao waswali wakati wewe uswali na wake zako waswali ama familia yako waswali. Hapana, kwanza anza nyumbani. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa kwanza aanze na wake zake, awaambie wakeze, awaambie nini? Twende.
Inasema, iwe Nabii Muhammad, waambie wake zako
Aha. Sallallahu alaihi wasallam. Kwanza anza na wake zako, kisha na watoto wako.
na binti zako, wanawake wote wa Kiislamu
Hapa inaingia na wanawake wote wa Kiislamu.
na Wengine waambie wajiteremshe uzuri nguo zao.
Awaambie nini? Wateremshe vizuri nguo zao.
Kufanya hivyo kutawapeleka wepesi
Wakifanya hivyo kutawapelekea wepesi
kujulikana kuwa ni watu wa heshima.
Dada
Anayo
huko dada, Mungu anamwambia Nabii Muhammad, anakufunza Qur'ani kwa sababu unataka Biblia.
Nipo. Unanifunza Quran? Mimi sitaki kufunzwa na Quran kwa sababu Najua.
Biblia ikikwambia uvae vizuri utavaa?
Kwa sababu
Tuweke ahadi. Biblia ikisema uvae nguo za kujistiri utavaa?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa kuvaa hivyo, kwanza hujawahi ona andiko la Biblia linalokuambia uvae vizuri.
Hivyo hivi nimevaa inatosha kwa Biblia.
Inatosha kwa Biblia.
Ndio.
Una hakika?
Ndio. Nina hakika.
Petro wa kwanza 2:8. Timotheo wa kwanza 2:8.
Timotheo wa kwanza 2:8.
Hajawahi ona hilo. Sikiliza hiyo.
Timotheo wa kwanza 2:8.
2:8 inasemaje?
Nasoma mwalimu kama ilivyoandikwa. Timotheo wa kwanza 2:8.
Ndio. 2:8 mpaka 9. Inasemaje?
Kitabu chake cha Timotheo tunamsomea 2:8-9.
Na inasemaje? Hebu mpe kwanza mic. Mpe mic dada. Timotheo siko ndani ya kitabu cha Biblia.
Ndio.
Na Biblia yote si unaiamini?
Ndio.
Ama unaamini vipengele?
Naamini.
Kwa hiyo kile kitakachosemwa na Biblia utakubali?
Ndio.
Asante.
Huenda wewe utakuwa umeyaelewa maneno yangu.
Asante, lakini wewe utakuwa umeelewa.
Huwezi kukubali kitu huwezi kuamini.
Unaweza.
Huwezi kujua kitu huwezi kukiamini.
Rudia tena.
Wewe huwezi kujua kitu huwezi kukiamini. Hakuna jambo lolote unalifahamu kwa Biblia. Pole sana.
Asante. Hili la kwanza hili. Hili litakalosoma hapo la kwanza. Katika yote ambayo sijawahi yajua, hili hapa la kwanza. Hebu mtazame. Soma andiko, inasemaje?
Mwalimu, tutawasomesha pole pole. Nasema basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo na hasira wala majadiliano.
Na Endelea. Safi. Endelea. Asante.
Hivyo hivyo wanawake.
Hivyo hivyo Mpe wakitaja wanawake. Wakitaja wanawake, uchukua maiki dada. Wakitajwa wanawake, wewe uko nje ndani.
Niko ndani.
Wakitajwa wanawake uko nje ndani.
Niko ndani kabisa.
Kile kitakachoambiwa wanawake hapo utakipata?
Ndio.
Asante. Maliza. Inasemaje?
Mwalimu, Timotheo wa kwanza 2 mstari nilikuwa napiga kichwa kichwa, acha nisome sasa.
Twende. Endelea. Inasemaje?
Inasema hivi. Hapo
Saidi we.
2:8.
Hapo itabidi aje mwenyewe mahali.
Inasema mwalimu, hivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja.
Twende. Ndio. Dada, wanawake wajipambe kwa mavazi gani? Unajua namna ya kujistiri?
Kujistiri ni nini?
Kujistiri maana yake kwanza ni kuteremsha nguo zako ziende mpaka chini. Watu ambao
Sio hivyo. Hayo ni kulingana na maoni yako.
Lakini ya Biblia anasemaje?
Biblia yanasema mwanamke afae kujistiri.
Avae mavazi ya kujistiri.
Ndio.
Kwa hiyo hapo katika stara yako uko vizuri.
Ndio kabisa.
Huna matatizo. Hebu ende mpaka 9. Soma andiko. Anasema bila yako wako vizuri.
Mwalimu, Twende mpaka 10.
Twende. Twende wewe.
Inasema na hivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Ndio. Endelea.
Pamoja na adabu mzuri na moyo kiasi, si kwa kusuka nywele.
Safi. Naam.
Yeye hajasuka.
Hajasuka.
Inaendelea nasema mwalimu, wala wa moyo kiasi, si kwa kusuka nywele, wala dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani.
Safi. Safi. Maliza. Ndio.
Yake ni mzuri sasa. Mwalimu anasema bali kwa matendo mema kama ipasavyo wanawake waukio uchaji wa Mungu.
Na Maliza. Na ndio.
Kuendelea nasema mwanamke najifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna.
Na twende, teremka.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kutawala wanaume.
Ya kufanyaje? Mpe dada. Mpe dada. Andiko zuri hilo, sio?
Ndio.
Mwanaume hatakiwi kutawaliwa na mwanamke, si ni kweli?
Ndio.
Wewe si uko na mzee, unamheshimu, unamtii, kila kitu safi, hakuna maneno, ndoa iko sawa.
Ndio. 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 Ndio.
Umeitikia haraka.
Sasa karibu kwa Uislamu.
Sasa nataka kukuuliza swali.
Naam. Uliza. Kumbe muda wote ulikuwa na swali.
Hatutaenda mbali sana.
Twende hapa karibu.
Tufuke tu Tanzania.
Naam.
Tanzania imeongozwa na mwanamke.
Ni kweli?
Ni kweli? Na mtamchagua na atachaguliwa tena.
Atachaguliwa tena.
Huyo ni mwanamke ameongoza wanaume.
Ni kweli. Kwa sababu Tanzania haiongozwi kwa misingi ya kidini.
Ndio. Ehe. Ehe.
Ama sheria ya Mungu ndio inaongoza Tanzania.
Sasa wewe haya ulikuwa unanisomea.
Nauliza vipi? Haya nimeyasoma kwa Biblia.
Ehe.
Kwa imani yenu Biblia si maneno ya Mungu?
Ehe.
Tanzania inaongozwa na sheria ya Mungu?
Wewe umenisomea haya maneno kuniambia nini?
Biblia inakuambia utii.
Ehe.
Na wewe ukasema unafanyeje?
Ndio.
Umheshimu mzee. Si umesema umheshimu.
Ndio maana nilikuwa nimekwambia mwanzoni huwezi ukaelewa Biblia.
Kwa hiyo kwa mwanamke anaambiwa afanyeje kwa Biblia?
Ati.
Wewe unatii.
Ndio.
Na mwanamke hatakiwi kumtawala mwanaume.
Ndio.
Wewe unamtawala mzee.
Hapana.
Sasa ule utawala wa Tanzania, Tanzania haiongozwi na sheria ya dini,
Imeongozwa na nini?
Na sheria ya watu.
Maandiko yanafundisha nini?
Kwa hiyo ili andiko wataka kumpelekea Mama Samia Suluhu.
Nasema ndio.
Anauliza tu. Wataka kulichukua vile lilivyo, ukamuita mama ukamwambia umsomee Timotheo.
Nauliza. Ulikuwa unataka application, ulikuwa unataka sasa tuseme maneno kulingana na vile yapo ya kimungu.
Ndio. Na kimungu, sio kibinadamu. Na kimungu anasema, Biblia inasema mwanamke hatakiwi kusalisha.
Hata kama ehe, ehe,
Si ni kweli?
ndio. Hatakiwi kufanya nini?
Kusalisha wanaume.
Ehe,
Wewe unasalishaga wanaume?
hapana.
Si unaona, si umetii?
Ndio.
Sasa Tanzania haiongozi kwa sheria za Mungu.
Ndio nini?
Yule ana haki ya kuongoza, lakini pia uongozi wake si alikuwa ni mwanaume anaongoza. Baada ya jamaa kufa, mama si amekaa eda, ameshikilia.
Ehe, ndio. Ndio.
Wewe unaumia wapi?
Sasa ingekuwa mwanamke hafai kutawala, siku hiyo hiyo tu Magufuli alifariki, wangemtoa wangeweka mwanaume pale.
Wangemtoa sio?
Ndio.
Sasa haya maneno yako mazuri.
Ndio.
Wataka kwenda lini Tanzania uonane na mama umwambie hivi?
Sitaki kwenda.
Hutaki kwenda?
Ndio, nataka hiyo habari naona mkirekodi yamfikie.
Yamfikie.
Yapitie hewani yamfikie.
Hebu mueleze sasa yamfikie. Unamueleza nini?
Namuelezea ya kwamba Qurani yenyewe imesema ya kwamba mwanamke asitawale.
Naam. Naam. Unamueleza hiyo.
Ndio.
Basi atachukuliwa hayo, atapelekewa.
Asante.
Kisha utaacha namba yako ya simu, mtakutana ili umueleze kavukavu, sawa?